Hivi ni kweli kuwa binadamu tunaishi kwa kujisahau kiasi cha kwamba kusahau tumetokea wapi na tunaelekea wapi? Maisha siku zote hayana formula. Maisha pia hayanaga njia maalum ambayo wewe kama binadamu unatakiwa kuyapitia, ama sisi kama binadamu tunatakiwa kuyapitia. Naamini kila mmoja anaamini katika njia yake ili kuweza kufikia yale ambayo amejipangia. Lakini ulichokipanga wewe kinategemeana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi. Lakini uelewa na akili yako pia ndiyo inategemea kufanya mema ama kufanya mabaya. Mungu aliumba ulimwengu na kila kitu katika ulimwengu. Pesa, magari, majumba, hivi vyote vimeumbwa na Mungu kupitia mgongo wa binadamu. Maana Mungu ndiyo aliyoshusha mawazo kwa binadamu kuwa wanatakiwa kutengeneza kitu kama hiko. Bado binadamu tuna maswali mengi sana. Mungu ni nani? Anakaa wapi? Ana jinsia gani? Maana vitabu vya dini ukivipitia vinasema kuwa Mungu hana jinsia na wala halali, na hata siku moja tangu ulimwengu ulipoumbwa amelala. Ila baadhi ya wanafalsafa wanaamini kuwa Mungu ni wa kike. Hii ni kutokana na huruma aliyokuwa nayo. Maana hata Mungu umkosee kiasi gani, hashindwi kukupa baraka na kukupatia riziki unayostahili. Maana wanawake inasemekana kuwa wana huruma sana. Sasa hapa sijui ni wanawake wa zamani ama hawa wa sasa ambao wanawachoma moto wanaume kila kukicha na kusengenyana mitaani. Ndugu zangu, maisha ya dunia ni mafupi sana. Jaribu kufikiria mtu aliyezaliwa mwaka 1980 akaja kufariki mwaka 2000. Kwa makadirio yasiyoumiza kichwa, huyu mtu ameishi miaka 20 tu. Alafu pia kutoka mwaka 2000 mpaka 2021 takribani miaka 21 kwa mahesabu ambayo hutaumiza kichwa. Hii inadhihirisha kuwa maisha ya duniani ni mafupi sana, ni kama kupita mlango wa kushoto wa gari na kutokea wa kulia. Yaani huyu mtu aliyoishi mwaka 1980 na amekuja kufariki mwaka 2000 ameishi miaka 20 tu. Lakini tangu alipofariki mwaka 2000 ina maana ameishi kwenye mgongo wa ardhi miaka 21 na bado anaendelea kuishi kwenye mgongo wa ardhi na haijulikani mwisho wa dunia ni lini. Hii inadhihirisha kuwa maisha ya dunia ni mafupi sana, ni kama kupitia mlango wa kushoto wa gari na kutokea mlango wa kulia. Kabla ya kuja duniani kuna maisha tulikuwa tunaishi binadamu wengi, ambapo tulikuwa na uhai tukiwa tumboni mwa mama zetu, na humo tuliishi miezi 9, wengine mpaka mwaka na wengine mpaka miezi ilifikia. Sasa je, swali linakuja, tulikuwa kwenye matumbo ya mama zetu tukaja duniani, baadaye tunakwenda wapi? Kila mmoja ajiandae. Imesimuliwa na Juma Rashidi Mkua na imeandikwa na Juma Rashidi Mkua. Keep it on touch. I love you all.